Jirani.
Ai, jamani, kumbe umeamka.
Nimeamka vipi hali?
Safi za asubuhi.
Ah, salama. Wewe umeamkaje?
Namshukuru Mungu kama unavyoniona na afya, ndio maana nimewahi kufanya usafi.
Naona unajituma sana.
Hamna kawaida kwa mtoto wa kike.
Ah, basi sawa, ngoja mimi nikasafishe kinywa mara moja, sina tena.
Ah, jirani, kuja kidogo basi. Ah, unajua jirani, toka umehamia hapa sasa hivi ni kama miezi 6, si ni kweli?
Ya, ni kweli.
Na hujawahi kuleta mwanamke, si ndio? Kweli sema.
Unanichunguzaga wewe.
Sikuchunguzi.
Ya, ni kweli sijakuleta mwanamke humu ndani.
Ah, sawa. Lakini kwani hata mimi ushawahi kuniona nimekuja na mwanaume?
Na ni wewe?
Eh,
Ah, sijakuchunguza lakini sijawahi kuona hata mara moja ukiita mwanaume humu ndani.
unanichunguza.
Hamna.
Sasa jirani,
Mm.
toka umekuja hapa mimi sija kukuona ukifanya usafi.
Hamna, usafi nafanyaga mbona?
Wewe muongo.
Kweli naoga nafanya usafi ndani humu?
Eh.
Nafanya.
Lakini sio kudeki.
Ah, sasa nafikiri sisi watu wa kiume tuna deki, sisi ni kupiga tu fagio fagio, ukitoka hapo unalala mbele. Hivyo tu.
Sio vizuri. Sasa hii ni tiles inachafuka sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba kidogo
Ombi gani hilo jirani yangu?
nikusaidie kudeki.
Ah, ah.
Si sio vibaya eh?
Ah, sio vibaya. Sema ila sio mbaya.
Umenikubalia?
Yaani nikubalia.
Asante.
Okay, sawa, karibu basi kwenye usafi.
Sawa.
Jirani wewe una vitu wewe. Haya basi.
Ah, poa.
My lord, I wonder. Eh? I wonder.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Dakika za jioni.
Kwisha wewe, kwisha kabisa, kufa baharia manji.
Kisha potelea pote, kufa mbali punda milia.
Nilikwambia mpira hauishi mpaka mwamuzi atakapopuliza filimbi, lakini kama bado hata ubao usome dakika ngapi, ngoma inakuwa bado haijaisha.
Jirani, naona uko kwenye ubora wako.
Be. Hey, mwanamke usafi.
Nakubali.
Lakini jirani, mambo mengine bwana lazima tuambiane.
Mambo gani tena?
Hebu ona.
Ah, nini nguo hizo?
Hey, suruali kule, shati, sweta, sijui pana kamba. Yaani lafu lafu.
Ah, unajua sisi wanaume bwana, vitu vingine waga tuzingatie. Unless tu tumeshavua tumefika nyumbani kwetu. Unajua sisi wauni mabaharia unajua.
Okay, sawa, usijali, kawaida, lakini sasa wewe unajiindikiza sana hata kama ni wanaume.
Mm.
Unajua kunipa ruksa ya kuingia chumbani kwako. Lakini nimeingia.
Umeingia mpaka huko chumbani?
Nimeingia lakini bwana, una mashuka mazuri, kitanda kizuri, lakini wala hujatandika.
Unajua ni jirani? Kama nikwambia sisi watu wa kiume. Mimi mara nyingi nikishaamkaga zangu naamka tu mbele. Nikiamka na kiwasha. Yaani kwa muda wa si niamke, nianze kuchukua mashuka sijui nitandike, sijui nichomeke chomeke huko. Huo muda sina mamangu.
Kweli au vipi?
Yeah. Hamna, sio uvivu, ni jinsi tulivyoumba sisi watoto wa kiume.
Sawa basi, nilikuwa naombi tena.
Mpigani tena hilo jirani yangu.
Nikakusaidia kutandika kitanda alafu mashuka nifue.
Kama una roho nzuri jirani.
Hamna, kawaida ya mtoto wa kike.
Basi haina shida. Mimi nimekuruhusu pia.
Kweli?
Yeah.
Haya, asante basi, ngoja nitoe na hizi.
Hapo ushamaliza.
Hapa nishamaliza.
Basi kwanza kwa kile unafanya usafi huko. Mziki kwanza.
Sawa. Ah! Mama, jamani mende! Jirani mende! Wajo mwe mende, mende, mende! Mende, mende kimbia!
Mende iko wapi tena?
Mende.
Mende iko wapi?
Mende huyo hapo.
Iko wapi mende jirani? Basi basi tulia basi jirani basi.
Huyo hapo huyo. Mimi naogopa, naogopa.
Basi basi. Haya basi basi. Basi.
Sema kimeumana.